Ya, salamu sana ndugu zangu wapendwa ambao wanapatikana kwenye grupe hii. Asubuhi njema kwa kila mmoja na mchana mwema kulingana na mahali unapopatikana. Unajua kuna wengine ambao wanakuwa kwa sehemu za Ulaya huko na saa zetu zinapishana, lakini kwa kweli ninawatakia nyote siku njema, ninawatakia nyote wakati mzuri wa kujadiliana na wandugu kwenye grupe, lakini pia kushirikiana na upendo wa Roho Mtakatifu katika mioyo yetu. Najua kuna wakati ambapo tunajikuta kama upekee, hatuna mtu wa kuongea naye, hatuko katika ibada ama hatuko katika umati wa watu, tuko peke yetu. Kama nilivyo hapa kwa wakati huu hapa ninaongea, ninajua ninaongea na watu wengi, lakini nikiangalia upande kushoto, kulia, mbele na nyuma, naona hakuna mtu, ila ninaye Bwana ambaye yuko pamoja na mimi, anayenisaidia kuweza kubariki wengine kwa neno lake kadiri alivyonijalia pia neema ya kufunuliwa upendo wake, kufunuliwa mapenzi yake, ili kwamba na mimi nipate kutangaza ule wema alionitendea mimi, ama ule uzuri wake Mungu wetu ambaye alitupenda kiasi ya kwamba alitoa maisha yake kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nawatakia nyote siku njema, nawatakia nyote muda mzuri, muda wa kushirikiana. Unajua kuna wengine kwa wakati huu huenda wanakusanyika mahali fulani wakizungumza neno la Mungu, ama wengine sio kwa habari ya kiroho, lakini wengine wanakusanyika kwa ajili ya faida fulani, wengine wanafanya biashara. Mahali popote ulipo, ninakutakia mema, na mema hayo hayawezi kupatikana isipokuwa kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unajua kufanikiwa ni kujaliwa. Sijui kama kila mmoja anasikia kitu gani ambacho ninakizungumzia. Kufanikiwa ni kujaliwa. Unajua kuna watu ambao wanatumika sana, lakini wakitafuta matunda ama wakitafuta faida ya kazi ile ambao wameifanya, wanakuta hamna kabisa. Unakutana mtu anatoka jasho sana, anafanya kazi nyingi, lakini faida kidogo sana. Alafu mwingine pia anafanya kazi ndogo, lakini matunda mengi, faida kubwa. Jamani, fikirini kwa jambo hili. Lakini jibu ama msaada ama kinachoweza kutufanya tuelewe mambo haya ni kwamba udongo ukiwa mzuri, halafu wewe ni mkulima ama mlimaji, unakamata mbegu yako, mbegu moja tu, unaitupa kwenye ule udongo mzuri. Hiyo mbegu inaweza ikakuzalia mbegu 100. Mbegu moja tu inakuzalia 100. Hivi ndivyo Mungu anawajalia watu wake kufanikiwa. Kazi kidogo tu wanafanya, afu Mungu anaibariki hiyo kazi, inafanikiwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kazi hiyo imefanywa kulingana na mapenzi ya Mungu ama kulingana na ipasavyo. Basi tusiingie sana kiroho, alafu tujaribu kuangalia hata katika tu maisha ya kawaida. Unajua mtu akifanya kitu kwa wakati wake, alafu anafanya kitu ipasavyo, yaani sawa sawa, mtu anakifanya kulingana na inayohitajika, ninakwambia kitu hiki kinazaa matunda sana bila hata kuchoka sana. Ukijua tu njia ya kupitia ili kufanya kazi, ninakwambia itakuzalia faida kubwa sana. Kamata mfano wa gurudumu. Gurudumu kwa Kifaransa wanaita roue.
Au pneu, lakini unasikia roue, mtu anayesikia Kifaransa anajua tofauti iliyo kati ya pneu na roue. Sasa roue ndio ile gurudumu. Sasa ile roue ni chuma, na afu kichuma cha mviringo, ili kwamba kipate kuzunguka juu ya chuma kingine, ukitaka usipoteze nguvu nyingi, halafu pia upate faida ama upate sijui jibu la hitaji lako, unaweza ukachukua mafuta halafu unapaka kwenye chuma hicho, halafu hiyo mafuta au grease itakuja kurahisisha kule sijui nitaita nini, chuma kinazunguka juu ya kingine, ile frottement kwa Kiswahili nitaita nini? Kule kugusana ama kuchubuana, sijui chuma kikitembea juu ya kingine, yani mnasikia haswa wale watu ambao wanafanya mekaniki, unajua kuna faida ya mafuta, inafanya chuma kinakuwa rahisi, kinatembea kwa urahisi. Chuma kilikuwa kinazunguka kwa nguvu, kwa sababu kinajaa kutu, kinakauka, utatumia nguvu nyingi sana kwa kukizungusha, lakini ukikipaka mafuta, chuma kile kinazunguka kwa urahisi sana. Hivyo ndivyo ilivyo wapendwa, tukitaka kupata faida katika kazi tunayoifanya, kwanza tukae, tutulie, tujifunze kwanza, tutafanya nini, tutaanzia wapi, alafu tuangalie na wakati. Je, kama wewe ni mlimaji sasa, nipande mbegu yangu wakati huu, wakati jua linawaka sana, hakuna mvua, wakati wa kipwa unataka kupanda mbegu. Je, hii mbegu itaota kweli? Hata kama ungekamata saki nzima ya mbegu kilo 100, kilograma 100, unaipanda kwenye shamba lako, umelitengeneza vizuri kweli, unalima mbegu nyingi, lakini sasa hii mbegu itaota kweli? Si unapoteza mbegu nyingi na kazi nyingi ulifanya, ulichoka sana, alafu siku ya mavuno hamna, haupate hata ile mbegu ambayo imeipanda. Lakini mwingine yeye anajua kuhesabu majira na nyakati. Yeye anapima wakati wa kupanda mbegu, anapanda, alafu mvua inanyesha juu ya hiyo mbegu, mbegu inaoza ndani ya udongo, alafu inamea, inaota. Wakati wa mavuno atafurahi sana. Hakufanya kazi nyingi, lakini alijua cha kufanya na wakati wa kukifanya. Jamani, hii yote ninaongea hapa ni kutaka tu kukusikilizisha ya kwamba ukiutengeneza moyo wako, ukiwa mtu ambaye una hekima na busara, kwenye grupe hii utafaidiwa sana, kwa sababu tuna watu wengi hapa ambao wanaweza kutupatia maarifa. Kuna watu ambao wana ujuzi mbalimbali, na haswa katika neno la Mungu. Unajua Biblia inasema wazi, tukilinganisha hata tukamate mfano tu kwa huu wimbo ambao tunatoka kusikiliza hapa. Ni wimbo unasema kuhusu maombi na unatuhakikishia kwamba kuna Mungu ambaye yuko mbinguni, halafu anachunguza mioyo na anasikia maombi yetu, halafu anaweza akatujibu. So nasikia kama ni wimbo mzuri kabisa, na hii ni kweli. Mungu anatujua, Mungu anasikia maombi yetu na anaweza kujibu. Lakini sasa tujiulize, ni maombi gani sasa tutaomba Mungu ili tujibiwe? Je, ni kila maombi tutaomba ili Mungu atujibie? So nasikia kwamba kunahitaji kwanza kutulia na kusikiliza vizuri Ni kweli Mungu anasikia maombi yetu na anaweza kuyajibu, lakini sasa ni maombi gani ambayo Mungu anajibu? Je, ni kila maombi? Huo ni mfano mzuri sana. Halafu kwenye grupe hii ningependa kabisa kila mmoja afungue moyo wake, kila mmoja asikilize kwa makini ni kitu gani ambacho kinaongelewa, watu wanazungumza nini. Kama ni neno la Mungu, hakikisha ni neno la Mungu kweli. Tusiliite neno la Mungu na kumbe si neno la Mungu. Ah, jamani, Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie. Na kama una swali kweli uliza, tuko hapa kama wandugu ili kusaidiana. Tufanye nini ili kwamba kazi tunayoifanya izae matunda? Hapa kuna watumishi wa Mungu wengi, wachungaji wengi, ninajua wako kwenye grupe hii, na wengi kabisa wametaabika kwa miaka mingi wakichunga kanisa kama vile mimi. Miaka mingi sana hivi, nakuwa miaka sijui nakuwa miaka ngapi sasa niko mchungaji tangu mwaka wa 94 mwezi wa 10 tarehe 6 ndipo nimepewa huu wajibu wa kulisimamia kanisa. Tangu mwaka wa 94 nasikia kwamba ni miaka 30 sasa. Miaka 30 huko mchungaji. Unajua tumepitia vita vingapi, tumechoka, fanya kazi ya Mungu nakutana vita inatokea. Kama haitokane na wewe inatokana na familia, kama si familia ni wazee wa kanisa mnatumika nao, kama si wazee ni washirika, yani serikali sijui nini. Yani tumepigana vita za kila aina. Na tukiwa hapa kwenye grupe hii, basi tupeane hiyo experience ama experience, tupeane huo ujuzi, yayo mambo tumepitia, tuongee kama watumishi wa Mungu hapa, tuangalie kwa nini tulitumika sana lakini mazao madogo, na kwa nini leo ninaweza kufanya kazi kwa urahisi, kazi ile ile ya Mungu lakini unaona inazaa matunda, watu wanafurahi, watu wanabarikiwa. Neno kidogo tunahubiri kwa dakika chache, unasikia watu wanashukuru Mungu. Lakini wakati ule tulikuwa tunafanya maseminari na maseminari, wiki nzima ya semina. Sijui wengine wana maombi ya siku 40, ya siku 40, yani siku 40, yaani za maombi kila siku wanakusanyika. Lakini unakuja ukuta siku zile zinaisha na mtu hana hata mabadiliko fulani katika maisha yake, hajui. Sasa unajiuliza kwa nini? Sasa mbona naongea mengi, nitaka tu niwasalimu. Sio kufundisha, lakini ni kujadiliana ama kutiana moyo. Wapendwa, tunawezaje kufanya kazi ya Mungu kwa urahisi, lakini pia ikazaa matunda mengi? Ay. Hebu nipumzike kwanza kidogo, nikuachie kwanza muda wa kufikiria kwa maneno haya. Halafu tutaendelea kujiswali, kujiuliza maswali huku tukitafuta majibu ya maswali hayo. Kuna kazi nyingi ya kufanya. Kazi nyingi ya kufanya, lakini sasa tutaifanya namna gani? Tena tutaifanya wakati gani? Bwana endelee kutubariki sana. Mnajua wapendwa, tuko hapa ni kwa ajili ya Injili. Tuko hapa kwenye grupe hii ni kwa ajili ya Injili. Hakuna sababu nyingine yoyote ile isipokuwa Injili, tena Injili ya Bwana Yesu. Hii Injili sisi tunaiongea, Hii Injili tunaiongea kwa urahisi, lakini kuna watu ambao walijua gharama ya Injili. Kuna watu walijua gharama ya Injili. Leo Watu wengi ambao wanaitwa watumishi wa Mungu wanapohubiri Injili wanaihubiri kama njia ya kujiletea sifa, ya kujiletea heshima. Ni kama watu ambao ni waajabu, watu kuna wastari, watu wanajulikana kabisa kama wahubiri mashuhuri, wahubiri wakubwa, wahubiri wenye heshima. Alafu hata wanaiwekea sijui mipango ama gharama sijui nini. Nimesikia mambo nikashangaa kweli. Mhubiri kumsimamisha kusema umwalike kwenye kanisa lako, alafu munajadiliana kwanza, utanipa ngapi? Utalipa ngapi? Tia kwanza kwenye konti yangu, weka kwanza kiwango fulani, alafu mimi nije. Sasa unajiuliza, jamani, hii ni injili kweli? Hao ni biashara. Sasa nikikumbuka wengine walivyohubiri injili, hao mitume wa Bwana Yesu wakati wao, injili ilikuwa ni kitu cha kujitolea kabisa. Yaani furaha yako ni kusikia mtu anakualika. Mtu anakualika uje kwake. Nilikuwa nakumbuka kweli tulipokuwa bado vijana, tungali tunaokoka, tuna moto na waka moto wa injili ndani yetu, tulitembea mapori. Tuko tunapeleka injili. Sio mtu anatualika, sisi tunajisikia tu moto na waka ndani yetu. Shauku yetu ni tupate mtu wa kuhubiri injili, tumwambie habari za Bwana Yesu. Jamani, siku hizi ni hatari, hatari kweli. Kuna watu ambao wamechukua injili kama biashara. Ni mambo yao, sio kazi tena ya Bwana wetu Yesu Kristo, lakini ni kama watu ambao lakini ni kweli wamelipa gharama ndiyo, lakini gharama gani? Basi tumesoma bure. Unajua sisi tumekwenda kusoma teolojia sijui nchi gani. Oh, tulikuwa tukilipa pesa bifulani. Oh, tumepoteza yani vitu fulani. Umepoteza kweli, lakini kwa nini? Ulikuwa unatafuta nini? Au ni diploma ulikuwa unatafuta ili kwamba na wewe uitwe dokta, uje ukiwa mtu maarufu sana. Mimi nikikumbuka injili tuliokuwa tukihubiri, kwa kweli hatukujua mambo mengi. Hatukujua mambo mengi, lakini tulijua neno moja tu, ni kwamba Yesu anaokoa, kwa sababu tulikuwa tumeokoka. Unasikia moto, moyo wako unawaka moto. Kabla haujamtangaza Yesu hauna raha, hauna amani. Jamani, sisi tulitembea katika pori hizo za Kongo huko, Forêt Equatoriale tunaitembea mchana mzima wakati wa kipwa, lakini utatembea tangu asubuhi mpaka jioni haujaona jua. Na si kwamba jua haiwake, jua inawaka, lakini kwa sababu mnatembea katika pori, hiyo miti, kimvuli cha miti ndicho kinawazuia, hamuoni jua kwa sababu mnatembea katika pori. Mahali pengine ni katika maji, mnatembea katika mto, mnatembea maji miguu ndani ya mto saa nzima, ili mpate kanjia kakuchomokea kuingia kwenye kijiji fulani. Alafu tunachomoka hapo tunaingia kwenye kijiji kile, hawatujui, hatuwajui, lakini basi tunajitambulisha. Sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni wahubiri wa habari njema, tunakuja kuwatangazia habari za wokovu za Bwana wetu Yesu Kristo. Basi anayefungua moyo anawapokea, alafu mnamzungumzia habari za Injili. Kukiwepo kanisa hapo, basi mtauliza kwa mchungaji ni wapi. Mnafikia kwa mchungaji. Mchungaji anawapokea, sisi ni wahubiri, tunakuja kutangaza habari za Bwana Yesu. Mnaongea naye, akiwafungulia milango, haya kanisa, mnaingia kanisani mnahubiri. Na kama hakuna kanisa mahali pale, basi mnaanzisha tu Bwana anawaongoza, hakutakosa mtu wa amani ambaye atawapokea. Basi mnaanzia hapo, mtahubiri watu habari za Yesu, na kwa kweli Yesu atajitukuza, ingawa ninyi hamjui kitu. Yaani nikikumbuka miaka hiyo, kwa kweli sikukuwa na ujuzi wowote katika maandiko, lakini haya kile nilichokuwa nacho ndani yangu ndicho nilikuwa nikiwatolea watu. Napatia watu habari za Yesu ambaye alikuokoa. Ulikuwa mtumwa wa dhambi, unafungwa na dhambi, hauna amani, hauna raha, yaani maisha yanakuwa machungu, na wewe bado kijana. Kwa kweli kuna watu ambao unajua dhambi haijali eti wewe mtoto, wewe kijana. Dhambi ni dhambi tu. Kama dhambi inakuminya, we kijana, we baba, we mzee, utaisikia tu, utasikia uchungu wa dhambi. Alafu Bwana Yesu naye akikuokoa, anakufungua, anakuweka huru, utasikia raha tena, wala hautajua jinsi gani ya kuweza kuongea maneno ya Mungu, ila hautakosa angalau ushuhuda basi. Kama alivyosema Bwana Yesu, anasema atakapokuja juu yenu huyo Roho Mtakatifu, basi ninyi mtakuwa mashahidi wangu. Unajua kumshuhudia Yesu ama kushuhudia kazi ambayo Bwana Yesu ametenda katika maisha yako sio jambo ngumu sana. Kwa kweli haiombe ama haijalishi wewe ni mhubiri maarufu au ni mchungaji au ni nani, mwalimu. Mtu yeyote yule ambaye amemwamini Bwana Yesu alafu akapewa Roho wake, huyu kweli anaweza kumshuhudia Bwana Yesu. Unajua unaweza kukosa maneno ama maandiko mengi katika Biblia, lakini hauwezi kosa kumwambia mtu habari za Yesu, kwa sababu ukimwambia tu yale Yesu aliyotenda katika maisha yako, mimi nakwambia hii inatosha. Inatosha. Huyu mtu anaweza katubu na kumwamini huyu Bwana Yesu, kwa sababu maneno yale ndiyo yana nguvu. Maneno kama hayo ni maneno ambayo yanavuviwa, kwa sababu kunaongea uhai wa Yesu ndani yako. Unajua Kristo ndani yetu, huyu ndiye tumaini la utukufu. Alafu tukiongea aliyoyatenda ndani yetu ama yale anayoyatenda ndani yetu, basi moja kwa moja ni uzima wa Kristo ndio tuko tunapokeza watu, ni uzima wa Yesu tuko tunapatia watu. Na hii ina nguvu sana, hii ni ya maana sana kuliko kuwapatia watu maandiko na maandiko, kuwapatia watu historia za Biblia, sijui tangu wana wa Israeli waingie katika nchi ya Misri, jinsi Mungu alivyowatoa huko, sijui ulete habari za Musa, habari za Abrahamu, sijui habari Kuna maneno ya Mungu ambayo yanachosha. Unasikia wanakuambia mambo kweli, unasikia mpaka na kichwa kinazunguka. Haya yanaitwa mafundisho. Na kumbe ni mizigo. Kuna kupakia watu mizigo ambayo haiwezekani. Yanaitwa mafundisho, kumbi ni sheria. Huku naambia watu habari za sheria, sheria zilizoshinda wale mababu zetu. Halafu wewe huku unaleta maneno hayo na kuyatwika wana wa Mungu, wana wa imani. Anza kuwabebesha mizigo ya sheria, halafu watu wanakosa pumuzi kabisa. Watu wanakosa raha, kwa sababu huku nawapakia chakula ni kama vile mtoto mchanga, huku namupakia muogo. Mwambia tafuna wewe, tafuna muogo. Huku unapatia mtoto muogo, atatafuna je? Patia mtoto wa Mungu sheria haziwezekane. Sheria haziokoe mtu. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo amekuja. Hapo sasa ndipo Injili inaonekana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Eti kwa maana sionee haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Hii Injili ambayo tunaihubiri, Injili ya Bwana Yesu. Hii ni injili ambayo ni rahisi sana, injili ambayo inaleta wokovu. Na unajua wokovu ukitangulia mambo yote, basi mambo yote yanakuwa rahisi. Ni kama yale mafuta unaweka juu ya chuma. Hiki chuma mahali popote utakiviringisha, kitatembea kwa urahisi kwa sababu kina mafuta. Sasa na sisi tunapohubiri injili, kwanza injili hii inaleta wokovu ndani ya mtu. Wokovu huo tunaulinganisha na mafuta, kwa maana hapo ndipo Roho Mtakatifu anaanza kutenda kazi. Alafu Paulo anakuambia sio mimi ninaishi tena, bali ni Kristo ndani yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameokoka, basi ana uzima wa Kristo ndani yake. Kila anachokifanya sio yeye tena, hatumie nguvu zake. Mambo yote yanakuwa rahisi. Na ndiyo maana Paulo kasema mimi nimetumika sana kuliko wote. Nimefanya kazi nyingi kuliko wote, lakini sio mimi ambaye nimefanya, ni kwa sababu Mungu aliye ndani yangu ndiye anatenda kazi. Nguvu zake ndizo ninatumia. Situmie nguvu zangu mimi, ni nguvu zake. Ndiyo maana ninaweza nikafanya kazi nyingi, ninaweza nikafanya kazi sana. Jamani, tutaongea mengi kwenye grupe hii, tutaongea mengi, na Bwana atusaidie kabisa. Kusiwe mtu miongoni mwenu ambaye atapungukiwa na hii neema ya kupokea neno la uzima. Halafu lile neno litende kazi ndani yako, na likisha kutenda kazi ndani yako, hilo neno lenyewe litakusukuma kuwasaidia wengine pia. Kilichokusaidia wewe na wewe utakipelekea wengine. Jamani, nawapenda sana kwa kweli, nasikia moyo wangu ukiwafurahia. Sijawahi kuona raha kama ninayoisikia ninapokuwa nikijadiliana na ndugu zangu katika imani, watu wa Mungu, watu ambao wana moyo, wanatafuta njia ya haki, watu ambao wamekosa kujua siri ambayo inaweza kuwafanya washirikiane na Mungu. Unajua, mtu mwenye kuwa na kiu, hata wewe mwenyewe unasikia raha unapompatia maji anywe, halafu unaona jinsi gani anakunywa maji na shauku na furaha anakunywa maji, halafu unasikia anatulia. Sasa ubarikiwe sana ndugu yangu, kiu ilikuwa inanitesa, nilikuwa nakosa maji, asante sana. Maji tu ya maji hii, unaona mtu kweli anakufurahia sana kwa sababu jamani, na mimi ninajisikia raha sana ninapoona mtu ambaye alikuwa na kiu ya neno la Mungu, mtu ambaye alikuwa na njaa ya neno la Mungu, halafu anafungua moyo wake, na mimi nikizungumza na yeye najisikia kabisa kama ni mambo inaenda kwa urahisi. Unajua mtu mwenye kuwa na moyo mgumu, hata ukimwambia kama maneno hayaendi, kama hayaguswe, hata mwenyewe unavisikia tu ndani yako. Sikia, hapa niko nakazanisha tu, niko najaribu kusema lakini ni kama niko nagonga beton, niko nagonga kwenye ukuta, mambo hayaendi. Unajua wakati mwingine hata katika maombi wewe mwenyewe unaweza tu kujichunguza na maombi yangu yako yanakwenda kweli ama hayaendi. Kuna maombi mengine ambayo ukiyaomba unasikia kwamba hata plafond hayavuki, hayavuki dari yako, dari ya nyumba yako haipite. Maombi hayo hayavuki dari ya nyumba yako. Lakini wakati mwingine unaomba, unasikia moyo unaburudika, unasikia moja kwa moja Mungu anapokea maombi yako, unajisikia raha ya. Wakati huo ndio tunahitaji jamani. Na tukiomba Mungu tumuombe neema ya kufurahia maneno yake. Halafu tukitafuta, najua kuna mengi tunayatafuta, lakini tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Tutafute kwanza kujua mapenzi ya Mungu ili tuyaendee. Na ndiyo maana kazi yote utakayoifanya itafanikiwa. Ufanya kazi ndogo lakini unaona faida kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeifanya ipasavyo, umefanya huduma, umefanya kazi ipasavyo.
Bwana wabariki sana wapendwa, tutaendelea kuzungumza na ninaamini ya kwamba